Na ndugu zetu wanapilika pilika wenzetu, halafu tunakuja kushare hapa mawazo yetu mawili matatu bwana.
Mhm.
Kuna wananchi ambao wanafanya kazi hizi za kujiajiri na wamejisajili kabisa kwenye mamlaka husika zote na wanalipia kodi zote, lakini wanahisi wanahujumiwa. Kwa sababu gani?
Mm.
Mfano labda kwenye sekta ya mapishi kuna hizi tenda ambazo huwa zinatoka, tenda za kiserikali na zile tenda kubwa kubwa.
Mhm.
Wananchi wa watu wanajisajili, wanaenda kulipia zile ada na wanapeleka takwimu zao na jinsi ambavyo portfolio zao vizuri, lakini wanashangaa wanaopewa zile tenda ni wale wale, na wanapewa watu wenye majina makubwa.
Ndio.
Wanawaza ina maana hawa wanapewa hivi kwa sababu wanajuana tu au bwana. Tulizungumza na mtu mmoja hapa, dada mmoja anapika chakula kitamu huyo, tumsikilize. Baada ya kula chakula kitamu sana, wali samaki mujarabu kabisa, nikamwona nipige story na huyu bidada hapa ambaye anamiliki restaurant ambayo inaitwa Salhat Fast Food. Of course yeye anaitwa Salhat pia. Changamoto ambazo anazokutana nazo kwenye hii hapa industry yake ama kiwanda chake ni nini? Amenishangaza kidogo, amesema kwamba muda mwingine wanahangaika sana kupata hizi tenda kubwa kubwa, hususan tenda zinazotoka serikalini. Eti anahisi kwamba huenda labda wanajuana, ndio maana anashindwa kupata tenda za design hii. Hii ina ukweli gani? Napiga naye story kwa uzuri kabisa, afu na utanielewa vyema. Hii ni Uwanja wa Nyumbani. Mambo vipi dada?
Poa za kwako?
Buheri kabisa, kwema?
Kwema.
Pilika pilika zako zikoje kuanzia asubuhi ukiamka mpaka jioni kabisa unavyorudi nyumbani?
Mi pilika pilika zangu nikiamka naamkia hapa kwenye mgahawa wangu, tunapikaga supu na vitafunwa mbalimbali. Baada ya hapo tunapika chakula cha mchana na jioni pia tunapikaga supu na chakula.
Kabla haujatoka nyumbani, nini ambacho wewe unazingatia kabla ya kutoka ili utoke uje huko?
Kabla ya kutoka nyumbani, kwanza kabisa inabidi ukabidhi siku yako kwa Mungu, akujalie, akufungulie milango ya riziki. Yeah.
Hii industry umeingia rasmi kabisa mwaka gani?
Mimi kupika nimeanza muda mrefu, lakini kwa kufungua mgahawa nimeanza mwaka jana.
Okay. Aise, hongera sana. Nimependa sana hichi chakula ambacho nilichokula siku ya leo. Si mchezo. Kinaitwaje?
Hiyo ni wali samaki tu, Swahili food.
Okay. Sasa kuna jambo ambalo tulizungumza pale awali, ukawa umesema kwamba kwa nini hizi tenda kubwa kubwa mnazikosa. Hebu nieleweshe vizuri, hii ikoje ikoje?
Kwa sisi ambao tumeanza biashara hivi karibuni, tunapata hizo changamoto za kupata tenda kubwa kubwa. Unakuta mtu chakula chako kizuri, unapika vizuri, una vibali vyote, lakini ukisikia kwamba kuna tenda zimetangazwa za serikalini kupika labda kwenye maofisi, kwenye mikutano na mambo mengine mbalimbali ya serikali, unashindwa kuapply. Au hata kama ukiapply unanyongelewa juu kwa juu, hupati. Sasa
Umeshawahi kuapply tenda yoyote hivi karibuni?
nilijaribu kuapply nikakamilisha vitu vyote, lakini labda haikuwa riziki, sikupata.
Na una apply kupitia mfumo gani?
Una apply online, kuna unaingia kwenye website yao, kuna matangazo pale wanakupa, unalipia kiasi cha fedha, una apply, wanakuletea menu.
Kiasi cha fedha ni shilingi ngapi?
Kwa fomu moja ni shilingi 20,000. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ehe, ndio. Baada ya kuapply na kuletewa menu?
Ukisha apply unaletewa menu, yani ukionyesha kwamba nani yako yamesubmitiwa vizuri, unaletewa menu ya muongozo kwamba chakula ambacho utakuwa unapika kitakuwa katika bajeti hii. Then after menu unakuwa unasubiri sasa majibu. Je, umepita katika kupata hiyo tenda sasa? Yeah, ili kama umepita uanze kujiandaa kwa ajili ya kazi.
Sa, ulizungumza ukasema kwamba hata huu mfumo wa kujisajili na kuomba tenda unahisi kama hauko fair, kwamba kuna baadhi ya watu huenda watashindwa kufikia.
Huenda zote zinaweza zikawa sababu Wanaweza wakawa wanapata kwa kufahamiana.
Kwa nini unasema hiyo inaweza ikawa sababu? Umeshawahi kushuhudia labda vendors fulani wamepata kwa sababu hiyo?